Bwana, kuna ule msemo unasemaga pesa mwana haramu, si unaujua msemo? Msemo huu bwana unazidi kudhihirika baada ya Harmonize kuamua kufanya kufuru nyingine ambayo 2023 ndio msanii wa kwanza pekee ambaye amefanya tukio hili kwa namna moja ama nyingine. Makofi, makofi kwake. Harmonize bwana ameamua kufanya kufuru nyingine, ambapo this time around bwana ameamua kufanya balaa zito kabisa, yaani titi for tati. Ameamua kununua jumba jingine Dubai. Si unanielewa? Kama unakumbuka kuna zile apartment ambazo Dubai zinauzwa kwa raia wa nchi yoyote ambaye anaweza kumiliki nyumba Dubai. Sasa Harmonize ni mmoja wa Tanzania, ama tuseme ni mmoja wa wasanii kutoka Tanzania ambao wanamiliki nyumba Dubai. Na hii bwana amedhihirisha leo ambapo aliposti hati ya nyumba ya jina lake Rajabu. Sio Harmonize, Rajabu. Kuna kitambulisho kimeandikwa Rajabu, basi ujue ni Makonde. Huo ni Makonde mta Harmonize. Harmonize akafanya kufuru nyingine all the way from Konde Gang. Bwana, all the best brother, cause tunapenda mafanikio yenu, tunapenda hustle zenu, cause tunasupport kwa namna moja ama nyingine. Endelea kufuata muziki mzuri, endelea kufanya drama kali ambazo sisi tunazipenda kutoka kwako. Bwana, mashabiki zako tunapenda kila kitu kutoka kwako. Hata kufanya drama, sisi tuko na wewe. Sawa kuminya la makengele brother, shtua na shikaji, shtua na mwana, kila mmoja apate kile ambacho anakipenda ndani ya Bongo Trend.